Habari ambayo ilikuwa inasumbua vyombo vya habari ni pamoja na ile ambayo ilikuwa inamhusisha msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania, lakini alishawahi kuwa mbunge huyu ni PROFESSA JAY. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hapa na ujumbe akiwa yeye pamoja na mdogo wake. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika, lakini pia ameambatanisha na video baada ya kuposti picha hizo. Utafahamu hivi sasa hali yake imesharejea, amekuwa vizuri. Tumeona kabisa kuna baadhi ya picha amekuwa akishare, kuna picha ambayo alishare akiwa na AY pamoja na Fid Q akiwa amekwenda kumtembelea. Ukiangalia afya yake kidogo ilikuwa imeyumba kutokana na vile ambavyo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao haukuwekwa wazi. Watu wengi walijitokeza kuja kumpa pole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hivi sasa hali yake iko fiti kweli kweli. Ukija kwenye post sasa ambayo ameposti, ameandika ujumbe ambao unasema hivi: leo nimeanza rasmi operation rudisha shavu nikiwa na mdogo wangu wa damu Black Shutter. Huyu ni rapa pia huyu, akasema hivi: hapa Kazimoto Pork Tabata Segerea, karibuni sana. Sasa PROFESSA JAY bwana ameanza operation ya kurudisha mwili wake, kwa hiyo awe fiti na mambo mengine yaweze kuendelea ya muziki, lakini pia majukumu yake mengine ambayo alikuwa akiyafanya kwenye maisha yake ya kila siku. Na hii ni baada ya kimya cha muda mrefu sana akiwa anaumwa, japo hakuweka wazi ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Sasa utatazama picha hizo, kiukweli shavu linarudi kweli kweli, lakini pia nakuwekea na video hiyo utazame jinsi ambavyo anapata madikodiko hayo akiwa na mdogo wake huyo ambaye anafahamika kama Black Shutter kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni mdogo wake wa damu kabisa huyu na PROFESSA JAY. Wameshare picha hizo, hebu tazama na unaweza kunachia maoni yako kupitia hapa hapa Facebook. Tazama video hiyo then tunarejea. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.